Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Leo tarehe 12 ya mwezi wa 6, hatimaye ile ngoma ambayo Nandy na Harmonize wamekuwa wakipromote kwa muda mrefu wametangaza kuitoa rasmi, na hii ni ngoma ya Nandy featuring Harmonize, kwa maana kwamba Harmonize ameshirikishwa humu ndani, au sio? Na Nandy leo alikwenda kwenye kituo cha EFM kufanya interview pale kwa ajili ya kuzindua wimbo, lakini baada ya hapo ataenda kwenye media zingine kwa ajili ya kuzungumzia collab yao hii mpya.
Yeah.
Na so far inaonekana itatoka na video kwa sababu kuna hii picha ambayo ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa na Harmonize kama unavyoona hapo, alafu nyuma kuna gari fulani hivi na nini. Inaonekana ni moja ya shots ambazo zitaonekana kwenye video yao hii mpya. Na amepost hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika Acha Lizame, so ndo jina la wimbo hilo, Acha Lizame.
Acha lizame.
Lakini before that alipost hii cover ya ngoma yake ambayo imeandikwa hivyo hivyo, Acha Lizame, Nandy featuring Harmonize. Na nimeona hapa comments ya Idris baada ya Nandy kupost hii picha ambayo inaonekana Harmonize yuko kwa nyuma na nini kama unavyoona hapo. Idris ameandika, mimi na rafiki yangu Billnass tumeipenda hii picha na caption. Unaona, so utani wa Idris unafahamu kwa Nandy na Billnass umekuwa ni wa kawaida sana.
Utani huo. Utani wa ngumi.
Anyway, unaelewa talent ambayo anayo Nandy, lakini uwezo mkubwa sana wa Harmonize. Mimi binafsi hii ni collab ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu kuona nini ambacho pengine watafanya wawili hao, kwa sababu Nandy amekuwa ni mzuri sana kwenye kutengeneza hits back to back. Ngoma zake zote ambazo anazitoa tangu ameanza muziki tumemfahamu, zimekuwa ni nyimbo ambazo kali na hajawahi kushuka, sio? Ameweza ku maintain ile status yake, lakini amekuja kukutana na Harmonize ambaye tayari ana uwezo wake naye mwenyewe kupromote kazi zake, ana talent vile vile, na akifanya ngoma zinakuwa zinasogea na kufika mbali zaidi.
Yeah.
So mimi naamini katika industry hii ni miongoni mwa collab ambazo zitakuwa kubwa sana na ambazo of course zinaweza zikaweka record ama kuweka historia katika game yetu ya Bongo Flava kutokana na ukubwa wa watu hao wawili na uwezo wao vile vile. Kila mtu ana uspecial wake, au vipi?
Yeah, ni kweli siamini kama kuna mtu ambaye ana hamu ya kuisikiliza au kuitazama hii ngoma kwa sababu tangu walipokuwa wanazungumza kuna collab inakuja kati ya Nandy na Harmonize, utaona kabisa watu wengi walikuwa wanasubiria muda ufike kuweza kuitazama. Na ukiangalia historia ya watu hao wawili, umeona jinsi ambavyo wanafanya kazi, utoaji wao wa kazi ulivyokuwa ni mzuri, utapata picha wakiweka nguvu kwenye ngoma moja wote pamoja, lazima watoe kitu kizuri. Kwa hiyo na mimi pia nasubiri sana niweze kuitazama hii ngoma kwa hamu, kwa sababu wote uwezo wao ni mkubwa na sijawahi kuwaona kwenye ngoma pamoja. Hii ndio ngoma ya kwanza ambayo Nandy anaimba na Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo naamini itakuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo zitaweka historia katika kiwanda cha Bongo Flava hapa nyumbani. Lakini pia tulisemaga kuna haja ya wasanii wa ndani wao kwa wao kushirikishana. Umeona wasanii wa ndani wao kwa wao kupeana hizi collab. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni moja kati ya collab kubwa na ambayo watu wengi wataipenda sana.
Kikubwa ambacho kinanifanya niamini kwamba utakuwa ni wimbo mkali ni kutokana na mtu ambaye ameandika, Jay Melody na Logic ndo wamehusika katika kuandika huu wimbo.
Okay.
Unafahamu Jay Melody amemwandikia Nandy nyimbo nyingi sana, na uandishi wa Jay Melody umekuwa ukimfaa sana Nandy.
Nyimbo nyingi.
Yaani nyimbo nyingi ambazo Nandy kaandikiwa na Jay Melody, unaona kuna namna fulani ambayo pengine anaziweza sana, anazifanya katika ubora mzuri sana, au vipi?
Yeah, sure.
Lakini producer Kimambo ndio ambaye ameproduce audio, na unafahamu Kimambo amekuwa mzuri naye kwenye kutengeneza ngoma kali na nini, na ameproduce vile vile So Hot ya Alikiba.
Tumesikia hata aibu ya Nandy.
Yeah, Nandy, yeah. So noma sana.
Ile beat ilikuwa hatari sana.
Kwa hiyo naamini utakuwa ni wimbo fulani mkali ukizingatia hawa wote ambao wameshiriki katika hii project, kwa maana ya wasanii wenyewe wana talents kubwa, Harmonize, Nandy, lakini vile vile producer Kimambo plus mwandishi wa wimbo huu Jay Melody na Logic. Amini waandishi wa wimbo huu Jay Melody na Logic wana uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Kwa Jay Melody mimi ni mtu ambaye sina wasiwasi naye sana, na siku zote nakumbuka tumekuwa tunakutana mara nyingi sana na Jay Melody huko mtaani.
Yeah. Yeah.
Namwambia nadhani pengine time yake haijafika, lakini miongoni mwa wasanii ambao wana talent kubwa sana na pengine game yetu ama wadau inatakiwa waendelee kuangalia na kuona namna gani ya kuwafikisha sehemu, basi ni Jay Melody.
Yeah, sure, ni kweli.
Yeah.
Tunaona uwezo wake, tumeangalia nyimbo zake nyingi ambazo amefanya, ambazo ameandika vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekamilika, anaweza akaimba, anaweza pia akaandika ngoma na ikapendwa na watu wote.
Najiuliza kwenye hii picha ambayo Nandy ameiweka, ikiwa inamuonesha Harmonize kama yuko nyuma hivi, Naamini Acha Lizame, sijajua, inawezekana ni wimbo wa mapenzi kwa sababu wawili hawa wakikutana sidhani kama wataimba nyimbo au wimbo nje ya mahusiano ya mapenzi.
Yeah, acha lizame. Yeah, acha lizame itakuwa labda jua.
Je, Billnass naye atakuwa acha?
Acha lizame jua. Acha lizame jua tukalale.
Billnass naye atakuwa kapiga mkwara, kwa sababu unakumbuka kwenye wimbo wa Deka wa Billnass kuna scenes ambazo Nandy alizuia zisionekane kutokana na kwamba zilikuwa zina muonekano fulani wa kimahaba zaidi, yalikuwa yamepitiliza.
Mahaba.
I don't know, kwangu mimi niliona ni scenes za kawaida kutokana na kwamba tumekuwa tukishuhudia scenes za vile kwenye videos nyingi sana.
Nyingi sana.
Yeah, lakini Nandy alizizuia. So sijajua kama Billnass naye atakuwa amemwekea mipaka kwenye hii video yake mpya.
Unajua wanawake wana wivu sana. Umeona, kwa Nandy kuzuia sijashangaa, lakini kwa Billnass siamini sana kama pengine itakuwa amezuia baadhi ya vitu mundani. Yaani siwezi kuamini hicho. Unajua kidogo wanaume tuna moyo wa uvumilivu, tunaelewa hii ni kazi, na ukimwangalia mtu kama Billnass ni mtu fulani mshikaji, yani unajua so mtu wa kumind mind sana. Kwa hiyo inategemea pia, kwa sababu naamini Harmonize na Nandy ni watu ambao heshima lazima iwepo. Nandy anafahamu kabisa Harmonize ameoa, lakini pia Harmonize anaelewa kabisa kwamba Nandy ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo wao wenyewe tu kila mtu atakuwa anajichunga mwenyewe kwamba mimi nina mke, mimi nina mchumba. Kwa hiyo sitegemee kama pengine itakuwa imepitiliza sana, umeona. Kwa hiyo itakuwa kawaida tu, umeona, sio mbaya vile mpaka mshikaji aweze kuona noma. Billnass namaanisha.
Okay. Sawa. Sasa kikubwa ambacho naweza kusema kwamba nakitegemea binafsi kwenye hii ngoma. Unajua Nandy, ukiacha mbali uwezo wake wa kuimba na talent yake kubwa ambayo tunasema anayo, amekuwa na kitu kingine ambacho naweza kusema ni special, kwa sababu watu sasa hivi wanamwangalia Nandy kama miongoni mwa wasanii wa kike wachache kutoka Tanzania ambao wako pale wanafanya vizuri. Yaani kama anaiwakilisha industry hivi, unaona kuna kina Maua Sama, kina Vanessa na wengineo, lakini Nandy, yani haraka haraka mtu leo akija kuuliza ni wasanii gani wa kike wakali kutoka Tanzania, Nandy huwezi ukaacha kumtaja kwenye hiyo listi.
Huwezi muacha.
Kwa hiyo unaona kuna ile nafasi yake ambayo mwenyewe anayo kwenye industry, lakini hata Harmonize vile vile leo ukiamshwa haraka haraka ni wasanii gani wakubwa na wanafanya vizuri kutoka Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja Harmonize, au vipi? Kwa hiyo unaona kabisa ni nguvu mbili ambazo zimekutana like Queen and King, kwa namna yao, kwa level yao, nadhani wanaenda kutengeneza kitu kingine kikubwa sana.
Yeah, sure.
Acha Lizame, naamini itakuwa ni wimbo mkali. Of course naamua kusikia kama unavyosema, na pengine tutakuwa na mengi ya kuzungumza baada sasa wimbo huu kuwa rasmi umetoka, au vipi?
Watu wataimba sana humo ndani. Na
Au nadhani nini Acha Lizame umesema jua kivipi sasa?
acha lizame jua, umeona, yani unajua nyimbo ya mapenzi inaweza ikawa na vitu vingi sana humo ndani.
Jua linahusiana vipi hapo?
Kwa hiyo pengine amezungumza au maimba imba, lakini acha lizame, maisha yaendelee. Umeona, tuvumiliane, hali ngumu sana. Sina uwezo pengine wa kukupa vitu ambavyo unapenda. Kwa hiyo acha lizame, tukiamka kesho maisha yatakuwa mazuri. Nice, umeona, lakini itakuwa na nyimbo ya mapenzi kwa sababu ukiangalia wote wawili, ili nyimbo ya Nandy na Harmonize iwe nzuri, alafu ni nyimbo yao ya pamoja, lazima iwe nyimbo ya mapenzi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo acha lizame itakuwa jua hilo.
Okay.
Lakini katika hiyo acha lizame sasa ndani ndo kuna ujumbe ambao unapelekea mpaka hilo jua lizame. Mtazamo wangu lakini. Au acha lizame nini tuseme?
Anyway, inaweza kawa ni kitu chochote kile, lakini naamini kutokana na tulivyozoea wasanii, unafikiri Nandy na Billnass wanaweza kaimba nini nje ya mapenzi?
Lakini kwa sababu washaimba
Of course wana uwanja mpana wa kuimba vitu vingine, maisha na nini, lakini ili iwe tamu kidogo lazima mapenzi.
Lakini liwe tamu. Wagizie mapenzi.
Na kwa hii picha ambayo tunaiona hapa, Harmonize yuko nyuma ya Billnass. Umeona sasa Billnass sasa anavyoonekana.
Yeah, achanganya sana. Unajua, wamekuwa kitu kimoja, unajua? Wamekuwa kitu kimoja sasa, kwa hiyo kukosea ni kawaida.
Anyway, yeah, Harmonize yuko nyuma ya Nandy.
Can you imagine kwamba kwa hii picha inayoonekana hapa, obviously ni mapenzi tupu ambayo yamezungumzwa humu ndani.
Na ukiimba na Nandy hakuna haja ya kuwa na video vixen. Yeye mwenyewe amejitosheleza.
Sasa wa nini sasa? Unakumbuka balaa alilofanya kwenye ile kata ya Ommy Dimpoz?
Yeah, kwa hiyo sasa ya nini sasa? Yaani huyo huyo tu na mnakuwa mnapunguza gharama ya kulipa Simba video queen nini hamna.
Bwana bwana.
Yeye Nandy mwenyewe amekamilika yani. Unamtumia yeye tu.
Sawa, niambie una mtazamo gani? Kipi ambacho unakitegemea kwenye kazi hii mpya ya Nandy featuring Harmonize? Ngoma inaitwa Acha Lizame. Imekuwa produced by Kimambo, lakini mwandishi ni J Meld na Logic. Bado sijajua director wa video atakuwa ni nani, au sio? Of course itakuwa ni Hanscana ama au Jose, kuna na wengine wengi ambao wanafanya vizuri, au vipi?
Itakuwa Jose nice. Jose. Yeah.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.